Alipo Bwana, haleluya,
Yote
yanawezekana.
Alipo Bwana yanawezekana.
Alipo Bwana Hebu imba.
Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 12 na mstari wa 12. Kitabu cha Warumi sura ya 12 12. Unaweza kuandika somo hapo juu ukasema subira, subira ya kimbingu. Warumi ile sura 12 12, tutaona neno la Mungu likitueleza namna hiyo. Tasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Warumi ile sura 12 na ule mstari wa 12 nasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Ukisoma pia Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 34, Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 34, neno la Mungu linasema hivi, ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu, akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu. Neno tunalosema subra ya kimbingu, kuna maombi tutazungumza namna ambavyo kuna aina za maombi. Tunaposema kusubiri, kuna vitu vingine ukiomba leo huwezi kupewa leo, kwa sababu wakati wake bado, hazina yako haijawa delivered, haijafunguliwa ikasawa. Ndio maana anasema kwa kutumaini mkifurahi, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Kwa nini anazungumza katika dhiki? Anasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri. Katika dhiki, hapa ndipo kwenye shughuli. Watu wengi hata kama waliokoka wengine hawasubiri, hasubiri. Anaanza kuona kama vile Mungu amemwacha, kama vile Yesu hayupo tena. Lakini kumbuka, hata kwa Danieli kwenye tundu la simba Mungu alikuwepo. Hata kwa Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto Mungu alikuwepo. Kwa nini anasema hivi? Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri. Eneo la kwanza katika matumaini wanafurahi wanadamu, ila hapendi kusikia dhiki. Dhiki ni mbaya, hata mimi siipendi. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anaachilia dhiki kama darasa, anakupepeta kama ngano kidogo, ili uweze kuyajua makali ya Mungu wako, ya Yesu wa Nazareti aliye hai, nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake aliyo nayo. Kuna maombi mengine nimesema, maombi mengine yanajibiwa mapema, mengine yanachelewa. So anasema yeye hachelewi wala Ila atafanya nini? Atafanya. Ijapo kawia, ndoto itafanya nini? Itatimia. Lakini kwa nini anasema katika dhiki mkisubiri? Katika dhiki mkisubiri. Si kana kwamba Yesu ameshaondoka, hayupo, yupo. Si kana kwamba amenyamaza kimya, anasikiliza, lakini anachosubiria majira na nyakati ya kujiliwa kwako. Kuna miaka ya masuke, kuna miaka 7 ya mateso. Kwa mtu ambaye kabisa anatafuta uso wa Mungu, hapiti rahisi rahisi kamwe. Anaonolewa kama darasa, anaoanaliwa kuwa chombo imara, hawezi kupita salama. Lazima kuna dhoruba kidogo, kuna kajangwa kidogo, kuna upepo wa kisulisuli, kuna watu kukusema, kuna mabaya yatakujia, hata watu usiotegemea watakuja kwako, watakufanyia mabaya, imradi kwamba tu upate dhoruba ya dhiki. Lakini anasema katika dhiki pia subiri, katika changamoto subiri. Mungu yupo, Yesu wa Nazareti yupo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wala usibadilishe maombi yako. Kuna mtu anasema, unajua labda nimefanya dhambi, ngoja niingie kwenye toba. Sawa, ataingia kwenye toba na Mungu atamsamehe vizuri kweli kweli. Anasema ngoja nibadilishe, nifunge maombi ya tatu, nifunge siku 7 kavu bila chakula, na watu wengine walikufa. So mbingu zimenyamaza, lakini kunyamaza kwa mbingu haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Anasema mwenye haki wangu akiomba kwa bidii atafanya nini? Atasikia. Hasa mwenye haki akiomba kwa bidii anasikia maombi yake. Kwa kuna wakati mwingine mbingu zinanyamaza, watu wananyamazishwa, waliokuwa na support maisha yako wananyamaza, hata bosi wako ananyamaza, hata viongozi wako chini wananyamaza, ndugu zako wananyamaza, majirani wananyamaza, mume ananyamaza, watoto wananyamaza, unabaki unashangaa na njia. Haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Wanadamu wanaweza wakanyamaza, tena wakaziba na pamba kwenye masikio yao, tena wasitaki hata kukuona kwa macho yao, tena wasitaki hata kusikia jinsi unavyozungumza, lakini anasema subiri, dhiki yako ni ya kitambo tu. Jaribu nalopita leo halitaendelea kuwa jaribu. Jaribu naloendelea nalo lazima iko siku litaachia. Kama ni wakati wa masika, mvua itanyesha. Kama wakati wa kiangazi, jua litawaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema subira inasababisha mtu anapokea. Sikia, katika maombi, jambo la kwanza, amini. Ukiomba jambo lolote, amini na kusubiri katika roho. Amini na kusubiri katika roho, katika jambo lolote ambalo mtu analoliomba, amini na kusubiri katika roho, ili uweze jambo hilo liweze kujibiwa kwa wakati. Amen. Hata kama hujasikia Mungu akisema, hata kama hujasikia Roho Mtakatifu akinong'oneza. Amen. Jambo jingine, amini utapokea. Hata kama hujasikia Mungu amekujibu, amini kwamba utapokea. Amen. Hata kama unasemwa, amini kwamba utapokea. Hata kama watu wanakusema, amini kwamba utapokea. Hata kama umechelewa kupokea, toka umeanza kuliombea jambo halina majibu, toka umeanza kuombea jambo lako halijapata mwafaka, si kana kwamba Yesu hajasikia. Amini kwamba saa itafika utapokea. Saa itafika utapokea jambo lako.
Nao utamshangaa Bwana Yesu jinsi akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, unapoomba sukuma mzigo wa maombi mpaka upate majibu. Sukuma mzigo wa nini? Wa maombi mpaka upate nini? Majibu. Usiache akiwa na hengi, yaani anatembea kwenye anga tu, alafu kaiachia njiani. Baada ya mtu dhiki kumzidi, basi anachoka, anaacha maombi njiani. Kile unachokiombea mpaka kitokee. Hata kama umeomba peni, mpaka uone unapata peni. Hata kama itachelewa kwa siku 3, itajibiwa. Kwa sababu tunachojua, tunapomwomba Mungu wa mbingu na nchi, tunapomwomba Yesu Kristo, yeye huwa anashughulika na mambo yetu. Yeye hujishughulisha na maisha yako. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipokuwa wamechelewa kidogo, walianguka dhambini. Badala ya mbegu aliyoipanda anaanza kufukua mbegu. Mbegu ni sadaka. Anatoa sadaka ya kupanda jambo fulani, anashangaa halijatokea. Anatoa sadaka ya kupanda kwa ajili ya jaribu fulani, anashangaa halijatokea. Anashangaa baada ya mambo yamezidi kuwa magumu, yanaendelea kuwa very tight. Lakini huwezi kujua katika ulimwengu wa roho, inawezekana mbingu zimenyamaza, Bwana Yesu bado anaendelea kukusanya manukato ya kusafa. Sadaka ni manukato mbele za Bwana. Unapomtolea Mungu inakuwa ni manukato yako. Ile chetezo ikifunguka namna hii, yale manukato lazima yashuke mpaka kwako. Yaani baraka lazima zitoke mbinguni, zinakuja mpaka kwa watoto, zinakuja mpaka kwa wajukuu, kwa sababu ya zile sadaka ya mkini ambalo mtu alikuwa anatoa. Sasa mtu huyu ni mtoaji mzuri, anafika anaanza kulaumu, unajua nimetoa na fungu la kumi, sadaka za shukrani, sijaona Mungu akinijibu kabisa. Yaani sijui nifanyaje mchungaji, yaani nimefunga tatu kavu, hamna kitu. Subiri, atajibu. Sikia, Yesu atishwi na kufunga kwako, hababaishwi na kufunga. Amen, haleluya. Ila anaona mwili uliotaabishwa kwa ajili ya mateso kama ya kwake ya Kalvari. Hatufungi ili tuweze kupewa vitu kwa wepesi. Unajua kuna mwingine anaenda kufungua, anasema ngoja nikalifungia hili jambo, lazima litaonekana tu. Yaani anaenda kulifungia jambo mpaka lionekane. Tena nawaambia na majirani, anaenda na marafiki na waombaji wenzake. Sababu tunapojua kufunga huwa kuko kwa mtu binafsi.
Amen. Hallelujah.
Ukiona makanisa anasema tunafunga siku 40, siku ngapi? Biblia inasema hata wapi? Hata nani zako lips zako zisifanye nini? Zisikauke. Ufungapo mtu asijue kama unafanya nini, maana ni somo yako na nani? Ni siri yako na nani? Sasa mtu akifunga, uji wa maziwa amepikwa pale, maini kidogo amekangwa, yaani utajua leo mtu kafunga. Yaani akajinyima kidogo kidogo, aongezee vya jioni vitamu vitamu zaidi. Simaanishi kwamba ukifunga chakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na tabia moja, mke wangu hajui kama nimefunga au sijafunga. Sasa nikumwambia nimefunga tangu tunaanza uji sijui na nini sitaki. Kwa sababu ajenda ya kufunga kwangu ni mimi na Mungu wangu. Wala sio kwa ajili ya kuniambia kanisa, unajua mimi mchungaji nimefunga siku 3 kwa ajili ya kukuombea. Kama Mungu akiniambia niombe siku 3, sitakaa nikwambie. Kwa sababu ninachojua siri ya kufunga ni mimi na Mungu. Na hiyo ndio imefungwa hivyo kwenye Biblia. Kwamba siri ya kufunga ni ya kwako binafsi, sio ya kushare na wengine. Otherwise watashirikishana, jamani, anayeweza kufunga tuombee jambo fulani. Anayeweza, sio kwamba kanisa lote lifunge. Kuna wakati mkifunga wote mwingine amekula ubwabwa, mnapigwa wote. So patano ameharibu patano moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine amefunga lakini maombi hayajajibiwa. Inawezekana ulifunga vibaya. Inawezekana uliongeaongea sana. So unapofunga Biblia inasema funga kinywa chako. Usiwe na maneno mengi. Usikae barazani kwa wenye mizaha. Kaa mahali pa siri. Amen.
Ishi maisha matakatifu kipindi hicho sana, kuwa karibu na sauti ya Mungu, sababu kufunga ni eneo la siri. Kwa hiyo sasa mtu huyu amefunga, anakuta bado hajajibiwa maombi yake. Mpendwa, nataka nikutie moyo, na si moyo tu, nikuhakikishie kwamba yote uliyokwisha kuyaomba, hata kama hayajaonekana leo, amini kwamba iko siku na dakika ambayo usiyojua utayaona yote na utamshangilia Bwana Yesu, na itakuwa akiba yako ya maombi ya miaka 7 uliyoomba, au miaka 3 uliyoomba, au siku 7 ulizoomba, au siku 4 ulizoomba. Sababu unapoomba upotezi. Inawezekana mbingu zimenyamaza, hujajibiwa hata moja. Inawezekana kuna jambo halijajibiwa hata moja, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu ni mwaminifu, atatenda, atawezesha, atafungua, atafanya kila jambo katika maisha yako, na utamshangaa Bwana Yesu. Kwa ndio maana anasema kwamba katika kusubiri na usubiri, anasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki. Mkifurahi katika nini? Dhiki. Hivyo unaifurahiaje dhiki? Kwa mfano, una changamoto, lakini anasema kwamba yeye yuko pamoja na sisi, anatutetea, anatupigania, anatuongoza na kutulinda kila wakati na majira yote. Ukisoma katika Ayubu, kitabu cha Ayubu ile sura ya 6 na mstari wa 11. Ayubu 6:11. Ayubu 6:11 nasema hivi: nguvu zangu ni zipi hata ningoje, na mwisho wangu ni nini hata nikisubiri? Ayubu huyu aliyopita kwenye majaribu magumu na mazito sana, anasema jamani, hizi nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Maana nimeota majivu mwili mzima, nina changamoto katika mwili wangu, mwili wote umejaa majipu. Anajiuliza, anasema nguvu zangu ni zipi? Mimi ni mwanadamu, ninaumia, hata ningoje? Na mwisho wangu ni nini hasa nikisubiri? Maana hakujua ambacho kingetokea mbele yake, hakujua kama angekuja kurudishiwa maradufu kwa vile vilivyopotea. Ninachosubiria ni nini? Sielewi kwa Mungu wangu, sielewi ninachokisubiria mpaka saa hii, Ayubu. Lakini ukisoma utaona namna ambavyo Ayubu baada ya mali zake zote na kila kitu cha kwake kuondoka, mpaka mali na watoto wote kufa, Biblia inasema ilifika Ayubu, Mungu akambariki mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Leo hii inawezekana kuna vitu vimepoteza, vimepotea vitu vya kwako, kwa sababu ulikuwa unapita kwenye dhiki kuu, na dhiki ya Mungu huwa ina replace, kuna kurejeshewa kile kilichopotea. Dhiki ya shetani huwa inapoteza mpaka mtu kuwa kichaa na kuwa na pressure na kuwa na kisukari na kuwa na kiharusi. Dhiki ya shetani. Lakini ya Mungu ina subira. Ya Yesu Kristo wa Nazareti ina subira, inakutia nguvu, inakuambia utaweza tu mwanangu, na ukati tamaa. Lakini Ayubu ikafika wakati waliomcheka, waliomdharau, waliomwambia Mungu wako yuko wapi aliyokuacha kama mke wake, alimwambia Mungu wako amekuacha, mtukane Mungu wako. Ni Mungu yupi huyu aliyekuacha unanuka namna hii, tena asikia hata sauti yako, mpaka na watoto wetu wamekufa na utajiri wetu umeondoka. Ni Mungu yupi huyu? Tumwache. Kuna watu watakwambia mwache Mungu wako kwa dhiki ulio nayo. Kuna watu watakwambia ni Mungu yupo na mwabudu, mbona umeokoka lakini bado una changamoto, mbona umeokoka bado unapita kwenye mapito. Sikia nikwambie, Ayubu alipita kwenye dhiki kitambo tu, lakini iko saa ilifika alirejeshewa mara mbili, na waliomcheka walikuja kuona utajiri wa Ayubu jinsi ulivyokuwa unastawi, Ulivyokuwa unaongezeka, usiogope. Hata kama kuna jambo limepotea kwako, subiri. Subiri tafadhali. Usiwe na haraka ya kupiga kelele na usiwe na haraka ya kulaumu. Tusiwe na haraka kusema unajua Mungu umewaacha watoto wangu, umeacha familia yangu. Mimi ninajua Yesu kosei. Rejesha kilichopotea, kama ni watoto, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni afya, rejesha Bwana. Ninajua wewe ni Mungu unayejibu. Wewe ni Mungu usiyeniacha mimi niangamie na familia. Wewe ni Mungu utaniweka panapo nafasi. Hutaacha jua linipige wakati wa mchana na mwezi wakati wa usiku. Tena wasema mguu wangu hautasogezwa, sababu wewe ndiye mlinzi wa nani? Wa Israeli. Wapendwa, subira. Kusubiri kunasababisha afya njema ya kiroho, ya kiroho. Hutakuwa na utapiamlo. Hutakuwa na utapiamlo kwa sababu uhangaiki. Mambo yako unayaweka sawa, unasubiri, unajipanga, unatafakari. Hata kama jambo limekuja zito kwenye familia, usiwe haraka ya kuchukua fimbo na kumpiga mtu. Subiri. Kuna watu wengine, yani mkono wako umetengenezwa tafikiri mkono wa robot. Yani hajasikia nani mkorofi, hajasikia nani ameanzisha, hajasikia nani ameleta fujo, anaanza kulaumu na kurusha na kuanza kumpiga mtu. Na wengine waliua. Na wanashuhudia ndugu yangu mmoja hivi huko nyumbani, wanaenda kwenye harusi jioni, mdogo mtu akachukua sabuni ya kaka mtu akafua tu t-shirt yake ikakauka, baadaye akavaa akaenda kwenye harusi. Wanarudi nyumbani, kaka anauliza sabuni yangu iko wapi? Huyu yuko form 2, mwingine yuko form 4. Brother, mimi nitumia nikafua t-shirt yangu. Kwani umetumia sabuni yangu? Kwani umetumia sabuni yangu? Kwani umetumia sabuni yangu? Akashika fimbo, akataka kumpiga. Baba na mama akasimama wanaamua. Baba akasimama upande wa huyu mdogo, mama akasimama kwa huyu mkubwa. Wakati wamesimama pale, wakawaamua, wakawaeleza msiishi maisha namna hii. Lakini kumbe huyu alikuwa bado na nini? Na hasira. Alipoona wazazi wametulia, kumbe bado ana hasira, sema siwezi kumwacha bila kumpiga hata fimbo moja. Aliponyanyua, wakati wazee wamesubiria pale, basi wanamvuta mwenzake, huyu anavutwa na baba yake awekwe pembeni. Alipoona amevutwa namna hiyo, babake akatoka mbele, alichukua fimbo yake akamsukuma mamake, kampiga fimbo ya hapa pale pale, mdogo mtu wa form 2 kaenda chini, alifia pale pale, kampasua, damu zikaanza kutoka namna hii. Wanapeleka hospitali lakini kafa. Hasira, subira. Sasa wengine na watoto wenyewe ndio hao. Sasa huyu anaambiwa umeshamuua mdogo wako, umeshaua mdogo wako, sasa tunafanyaje sasa? Ni mtoto wetu na huyu alikufa ni wa kwetu. Wazazi walichosema, wewe kimbia mahali popote unakojua kwenda, sababu damu ni nzito kuliko bado ni mtoto, hata pamoja na amekufa huko. Sikia shetani kwa mbaya. Akaanza kusema hapana, hajafa, ni mzima. Kwani nimemuua mdogo wangu? Kwani nimempiga mimi? Ilikuwaje baba? Ilikuwaje mama? Shetani ashamaliza kwake, huyu kafa. Akaambiwa hivi, unapozidi kukaa mahali hapa, wewe una mada kesi, lazima tutakupoteza na wewe, bora upotee. Aliondoka kaingia, kwa sababu wao kwenye maeneo ambayo ya wakulima kule kuna maporipori, bado wana mifugo. Aliingia porini, si alielekea wapi? Mpaka leo haijulikani huyu kijana alienda wapi. Huyu tunamzika huku, huyu mwingine kapotea, wanabaki wazee wawili tu, na walikuwa na watoto wale wale. Subira, usiwe na hasira, usiwe na kurusharusha mkono. Unaweza ukapiga mtu sehemu mbaya mkini. Ndio maana tunafundishwa lazima utafakari, tutafakari jambo kabla ya kuongea. Tafakari, wasikilize watu, wasikilize wote wawili.
Wala usilalie kwa upande mmoja wao, wasikilize watu, msikilize wa upande wa pili na upande wa pili, mwite ongea naye na mwingine mwite ongea naye, baadaye wakutanishe wote, usikie statement zao, utamwona mkorofi ni nani. Inawezekana huyu aliokuwa anasema huyu ni mkorofi, kumbe ni yeye mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, mambo kama haya yapo. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na subira.